Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Dr. PaulinaNahato atafuatiwa na Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele. Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi kuchangia katika wizara hii. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa afya njema tena kusimama na kuchangia katika wizara hii muhimu sana. Lakini pia napenda kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine tena kwa kuona umuhimu wa kuwa na wizara hii muhimu ambayo itashughulika na masuala ya maendeleo ya jamii yetu. Na Mheshimiwa Spika, napenda kuwapongeza sana mawaziri Dr. Gwajima pamoja na naibu waziri na watendaji wote pamoja na wafanyakazi wote wanaofanya katika wizara hii ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, mimi leo naomba kuchangia katika jambo moja linalohusu wajane. Mheshimiwa Spika, katika takwimu hapa duniani huonyesha kwamba kuna wajane takribani milioni 259 na nusu ya wajane hawa ni maskini na huishi katika mazingira ya unyanyapaa, ubaguzi sababu ya jinsia zao pamoja na umri. Mheshimiwa Spika, katika nchi zinazoendelea hususan Tanzania, wajane wengi wanapopoteza wenza wao huchanganyikiwa, kwa sababu wajane wengi wanapokuwa wanapoishi na wenza wao hushirikiana katika mambo mbalimbali ya kimahusiano, ya kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo kifo kinapotokea hasa kwa mwanamume, wajane hulia mara mbili. Hulia kwa kupoteza wenza wao, lakini hulia muda mrefu kwa kufikiria maisha baada ya kupoteza wenza wao. Mheshimiwa Spika, wajane wengi katika nchi ya Tanzania wanapofiwa na waume zao, tafiti zinaonyesha kwamba hupoteza hadhi zao, kwa sababu katika jamii yetu wanawake huonekana kama ni wenza wasaidizi. Kwa hiyo pale anapoondoka mwanamume, basi wao hujiona au huonekana kwamba hadhi kidogo imepungua. Hata utu pia huonekana umepungua, Mheshimiwa Spika. Lakini zaidi ya yote, kipato hupungua baada ya kufiwa, kwa sababu katika jamii zetu wanaume wengi ndio ambao huleta kipato katika familia. Lakini pia wajane hupelekwa mbali kuenguliwa kwenye mambo ya urithi wa mali za familia, na katika baadhi ya jamii zetu wanawake hurithiwa kutokana na ile mila iliyopo katika jamii hiyo. Hivyo basi, wajane ni kundi muhimu sana ambalo serikali na jamii kwa ujumla ni vyema tukawaangalia kwa jicho la tofauti, kwa sababu wajane hawa mwisho wa siku huishia kuchanganyikiwa. Na vile vile, Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kwamba wajane ndio wanaotunza familia, wanawake hawa ambao sasa ni wajane na wanaachwa na watoto ambao ni yatima. Yatima ni mtoto ambaye amepoteza aidha mzazi mmoja au wazazi wote. Kwa hiyo napoongelea wajane na waingiza na watoto yatima ambao hulelewa na hawa wajane. Na mwisho wa siku, Mheshimiwa Spika, hawa wajane hushindwa kulea watoto na hushindwa kufanya shughuli zao. Wajane mara nyingi wanapopoteza wenza wao wanakwenda mahakamani kwenda kudai baadhi ya haki ikiwepo mali, na hivyo wajane hupoteza muda mwingi sana mahakamani. Wajane hupoteza muda mwingi sana katika mabaraza ya kifamilia mabaraza yale ya usuluhishi na kadhalika, na hivyo huathirika kisaikolojia na kushindwa kutekeleza majukumu yao katika jamii kikamilifu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naongea kwa hisia kali kwa sababu wajane ni wengi na ni kundi ambalo kwa kweli wanahitaji sasa ifike mahali wizara iwaangalie na waweze kuwa na nguvu kama wagane, walie jambo moja kwamba wamepoteza wenza tu na sio kupoteza vitu vingine, na wale watoto kama wagane wanavyolea. Mheshimiwa Spika, mimi sasa niombe Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuhusu hawa wajane. Kwanza katika jamii yetu elimu ya kutosha itolewe kwa jamii kabla hata watu hawajawa aidha wagane au wajane, kwamba kuwa mjane ni ile tu hali ya kupoteza mwenza na sio kupoteza vitu vingine, kwa sababu sasa hivi kuna vurugu nyingi ambapo wanawake wanajiandaa, wanakuwa wakali, na hivyo changamoto ni kubwa sana katika jamii zetu. Hivyo basi mimi naishauri tena wizara, hembu iunde kitengo maalumu ambacho kitawaangalia wajane na kuwapa elimu ya kutosha ili waweze kuelewa haki zao na nini wafanye pale ambapo mtu atakuwa mjane, kwa sababu kifo hakizuiliki. Lakini jambo la tatu, mimi naomba wizara iangalie kupata msaada wa kisheria, jinsi ambavyo hawa wajane wanapopata changamoto wanaweza kupata msaada wa kisheria wapi, sehemu gani waende ili waweze kupata msaada wa kisheria, lakini pia waweze kupata msaada ili wasiweze kubaguliwa katika familia zao, lakini vile vile wasipate ukatili wa aina yoyote. Lakini vile vile mimi naomba kuishauri wizara sasa ifike mahali ambapo isomeshe wataalamu katika ngazi ya vijiji ambao watapata ujuzi wa kuwasaidia wajane kuzielewa haki zao, kuwafariji ili wasipate zile changamoto, waweze kuendelea kulea familia zao, waweze kuchangia katika jamii yetu, katika maendeleo ya jamii yetu, na vile vile tusiweze kuzalisha watoto ambao watakuwa wamechanganyikiwa, ambao watashindwa kusoma vizuri, na mwisho wa siku hawa watoto kubakia kuwa watoto wa mitaani. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia, nami pia naunga hoja. Asante.
Asante sana.